Nikiingia kama mfalme.
Sasa tukupata shida.
Nikiingia kama mfalme. Mimi nimekwenda TFF. Kuna bwana mmoja alinizuia. Akanambia jitambulishe, nikamwonyesha ID yangu. Akanambia nenda.
Kwamba wewe upo kwenye system hapo.
Ah, no, sina maana hiyo.
Hilo unamaanisha gani?
Limpa tu ID hii. Akanambia ndio wewe kumbe.
Unanifikirisha Dosa kwamba
Brother, hatari.
Maana mimi sikuelewa.
Hatari. Hatari. Yule bwana namuonyesha ID tu ananiambia wewe nenda. Alikuwa anaanza unajua sijui. Nikaambia ID hapa.
Unasemaje?
Una chombo gani? Nikamwambia bipo. Ananiambia
nenda.
Tulizungumza tukuzungumza.
Zungumza. Na tuliona mafanikio ya Wallace Karia.
Shukuru Mungu tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Niombee sana Mungu anipe uhai.
Watakuua basi.
Licha ya kuniua tu, kuna baadhi ya watu wanafanya fitina kubwa.
Washakuroga, washakupigia nazi.
Kuna watu wanafanya fitina kubwa yule bwana anguke.
Pale nyumbani ama.
Pale? Sawa.
Licha ya kuweka misaafu lakini ama pale. Unakwambia kuna muda mwingine Mtume alimuomba Mungu lakini watu wakapita naye. Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu kila mtu kamwandikia riziki yake.
Wanapiga sana spana kwa nani, kwa watu. Ah, bwana yule unajua yule ana nini sijui nini, achana naye.
Kaka sio mchezo.
Sasa kuna mtu mmoja nimefungia GPRS, si ndio? Yeye anajimaliza tu, anajimaliza tu, kumbe mimi nanyonya tu.
Au sio? Ushahidi.
Sasa ndio maana nikakwambia hivi.
Bwana Mimi baba.
Mungu akijalia. Wanakwambiaje?
Yeah.
Wewe kwa sababu mimi nipo, wewe tamba.
Au sio? Tuchukue kitambulisho pale.
Pia sababu pia niliwahi kusikia kuna mtu mmoja alikufukuza kwenye mkutano. Nimwache?
Mwache tu, mwache. Ishaisha. Mwache.
Nimwache?
Wote tutamfuata hivi.
Mimi napeleka tu ripoti.
Tutamfuata hivi huyo. Kwa sababu yule kiongozi wake si mwanetu.
Okay.
Hana shida.
Basi.
Kiongozi wake mwanetu.
Haina shida.
Afu mshikaji wako sana.
Sana, sana.
Pale mimi sasa hivi ameniambiaje? Ukifika sema mimi kijana wa Dosa, basi imeisha. Sasa ndio maana nikakwambia sasa hivi na mimi unabidi unipe kitambulisho.
Unajua nilikuwa mkoani, alafu kuna mtu mmoja alinipigia simu. Akaniambiaje? Kijana wako kazuiliwa kwenye press ya timu fulani. Hatari sana.
Noma.
Nikamwambia alomzuia nani? Anambia yuko hivi, sijui hivi, sijui. Yuko hivi, nikamwambia wewe niachie mimi. Pale pale kuna mtu nikampigia akaniambia bwana unajua sijui nini.
Ameenda amerudi ameisha.
Bwana Bipo. Tunapongeza sana Yanga jana kwa kushinda. Mpira mzuri. Na timu limerejea vizuri, limerejea leo Dar es Salaam. Tunaendelea na programu zetu kwa ajili ya kumsubiri mnyama.
Wanakuambia wana mwezi mmoja mbele, timu yao haijakaa sawa.
Ni kweli.
Na amekiri afisa habari
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Amekiri Ally Kamwe, sijamfuatilia bado. Kwa hiyo amekubali, wewe umekubaliana na mimi kwamba wale Royal sio level zetu.
Kabisa. Ile pale anakuambia quality ndio ilienda kuamua. Sio mfumo wa uwanjani.
Ushawahi kupewa hesabu ya magazi juto? Alafu ikawa kuna wenzako wananungunika hesabu gani, alafu ikawa ile wewe unaijua.
Hesabu rahisi.
Haikupi shida. Yaani hapo nimekuambia simply kabisa Yanga sio kipimo chake Royal.
Kweli kabisa.
Lakini mwisho nakuja kuniambia Ally Kamwe amekiri.
Amekiri. Kweli kabisa.
Lakini kuna vishata mtaa pale vitaleta kelele. Wewe chawa.
Fisi ya mwisho hii. Hii ya mwisho hii. Hii pale mwanzoni utashonwa. Unaokusikiliza wale watapata faida.
Okay. Okay.
Mpaka mwisho.
Yanga kipimo sahihi sio Royal.
Okay.
Yanga ubora wetu, usajili wetu, mipango yetu tukaionyeshe kwa Simba Sport Club.
Bwana, mimi nataka umwambie ndugu yako kwamba muda wa kazi unaanza. Tukiwa bize asije akatuona sisi tuna roho mbaya. Mwambie tumalize kabisa. Tuna oda nyingi. Umeona? Mwambie bwana ndugu yako.
Bahati njema ni mfuatiliaji mzuri. Bwana, kijana amenikumbusha. Msimu unaelekea kuanza. Na sisi shughuli zetu kubwa za football. Si ndio?
Kazini tunarudi kazini.
Tunarudi. Wale walikuwa mnasema sijui Dosa tunakumisi sijui nini.
Sio tetesi, sisi tunamzungumzia mtu yumo.
Asi tuzungumze tetesi. Kusema sijui Faisal atacheza Yanga afu acheze. Wewe si ulimsikia yule mchambuzi mmoja yule?
Anakwambia oh, sio hamna makubaliano.
Yule mchambuzi alopita Azam. Afu akawa kujitegemea.
Ndio.
Unamjua?
Shajua. Mimi kumtaja siwezi. Hapo mtaja wewe. Wataka ruke na mimi.
Oh, unajua wachezaji Faisali msimu ujao lazima acheze Yanga, kiko wapi? Kwa hiyo bwana, ligi inaanza, mkituona tuko bize, mambo malizeni mapema, si msimu hazifai eh?
Ndio.
Tusipige sana simu. Si ndio? Wamalize watu mapema.
Maliza.
Mimi bipo leo tumegusagusa.
Tumegusagusa.
Kwa sababu tuna majukumu ya national team.
Kweli kabisa. Leo tunamaliza dhidi ya Central Africa, kuweka rekodi Kuweka rekodi mpya.
Mechi ngumu. Tunakwenda kuweka. Tunakwenda kuweka. Lakini pia mfikishie salamu katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Waarabu wanasema kila mwendawazimu ana fani yake.
Ndio.
Sisi fani yetu ni mpira. Hamasa ya timu ya taifa ni ya kwetu. Asiwapelekee wale. Wale wana ya kwao. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wao ni ya kwao na sisi ni ya kwetu. Lakini sote tuna haki ya kuifuatilia na kuiangalia.
Ndio.
Nafikiri itakuwa amenielewa, amezungumza
Hivyo hivyo. Yaani wanabidi wasielewe mapema. Umeona?
Si umeelewa vizuri? Watu wa Mdumange wana fani yao ya Mdumange. Watu wa football tuna fani yetu ya football. Na huo ndio ndazi wetu. Tukija tukiamua kuwa pamba wale, tunapamba tu. Kwa hiyo nimuombe Msigwa, rafiki yangu sana. Aendelee kuweka usawa.
Aendelee Basi yule imeisha.
kuweka usawa. Watu wa mpira wa mpira, watu wa Mdumange wa Mdumange, watu wa ngumi wa ngumi. Full stop. Asante sana Bebo.
Imeisha. Nitamtumia message.
Asante sana.
Nitamtumia na ujumbe uliomtumia. Bwana ufike.
Asante sana. Amwekee link tu.
Mwekee link.
Basi natosha.
Imeisha.
Mtu wetu sana yeye.
Tuwe sawa.
Mtu wetu sana.
Mtu wetu sana.
Na taarifa nilizokuwa nazo huenda tukafika pale Magogoni. Inshallah. Tuombe uzima.
Basi tuombe uzima. Bwana usisahau kusubscribe, tumemaliza na Dosa kama hivi. Itakuwa hata
yama information.
Moja tu ndo nazungumzia watoto wa Miguel Gamondi ndo master mpaka kaondoka.
Na alikuwa na watu kweli kweli.
Alikuwa na watu yule jamaa.
Mbele palikuwa na Jini Fiston Kalala Mayele. Anaweza kadribu katikati ya uwanja mpaka kwenye goli.
Nakwambia mbele wawili tu. Na anapata matokeo. Wengine wote nyuma.
Kwa hiyo kocha wa Yanga pia tutakwenda kumstudy vizuri mechi ya Simba.
Okay.
Mbinu zake, uwezo wake Kwenye mechi kubwa, utashi wake.
Kwenye mechi kubwa.
Hatuwezi tukampima kocha kwenye mechi ya Royal. Mimi nakataa.
Okay.
Tuna wachezaji wazuri, tuna kocha mzuri, lakini tumecheza na timu gani?
Kwa watu wanasema tusije tukalaumiana ligi ikianza.
Royal hata Coast anashinda.
Bwana, mimi ni kitu ambacho nimeshangaa. Sikufichi Dosa kumuona yani timu Al Hilal ile imemiadhamu. Alafu tunajua kabisa hata Yanga we mzuri vipi kapata matokeo sare kwa ule mwamba. Na ule mwamba anatamani kumfunga Simba tu. Kaka unasema sijui itakuwaje au unasemaje?
Pamoto sana.
Pamoto.
Pamoto sana. Na ndio maana nikasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tuna nafasi ya kutetea ubingwa msimu huu.
Okay.
Yeah. Ligi inakwenda kuongezeka ubora. Ligi inakwenda kuongezeka ushindani.
Yeah.
Lakini hapa tuzungumze na watu wanaosimamia mpira wa miguu. Nikimaanisha TFF.
Umeniwahi, ndio swali kwa linakuja.
Liulize.
Zungumza.
Hapa tuambie TFF. Tunafahamu mna mapenzi na timu zenu. Lakini safari hii tunataka tuone pesa ilivyotumika kwa Yanga na Simba na Azam.
Okay. Kwamba viwanjani nyekundu nyekundu nini nini, yani bingwa afungwe mara 4, mara 5,
mara 7, afungwe tu. Lakini tunataka kuona marefari wenu wanakwenda kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Sio, unaona vizuri?
Iko watu wengi wa Tanzania ndio wameomba. Ambia wale Sikalia tunajua unapita.
Na kashapita.
Na kashapita. Washamwambia bwana tunaomba kasimamie hiki. Na yeye bila yana akakwambia anaenda kusimamia nini?
Na uchaguzi umefanyika Tanga.
Umefanyika Tanga kaka.
Na tuzo Tanga.
Pale pale tulipoenda.
Tutakwenda tena inshallah.
Tutaenda tena. Tutahabarisha umma kwamba na sisi tupo.
Tutazungumza na watu wetu si wapo. Jamani tunataka kwenda pale.
Tutaenda kumshika mkono wa askari.
Nimekwisha.
Piga picha.
Nyumbani kule shehe. Kule.